Bwana asifiwe. Naingia kwa hili jambo ambalo ni la muhimu zaidi katika maisha yetu, dada na ndugu, la ombi, prayers. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo tumelitilia muhimu sana na nguvu na mkazo kwa ajili Mungu Baba ametuambia kuhusu maombi. Bwana asifiwe. Maombi, wakati tunapoomba, dada na ndugu, ukaribisha Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Wakati tunapoomba maombi au kufanya maombi au sala zile zozote katika hali ya unyenyekevu, tukiamini kwa imani na kuamini, hiyo hualika Roho Mtakatifu kushuka ndani yetu. Bwana asifiwe. Maombi tena vile vile, unapoomba dada na ndugu, kuna jambo hufanyika. Ndiposa unaona ya kwamba kuna intercessors au waombezi katika kila kanisa au katika kila nyumba ya Mungu iliyosimama vyema. Bwana asifiwe. Ombi huondoa giza, ombi huleta nuru. Bwana asifiwe. Na mshike vema, ombi huondoa giza, ombi huingiza nuru. Bwana apewe sifa ndani yetu. Wakati tuombapo Mwenyezi Mungu zaidi, Mungu hupeana karama. Amen. Mungu hupeana karama. Karama ni vipawa aina tofauti tofauti. Usifikiri utakaa nyumbani then useme ya kwamba nitapewa karama. Bwana asifiwe. Kuwa muombaji halisi na usiwe mtu wa kusikiza tu, kuwa mtendaji. Amen. Uwe mtu mtendaji, mtu ambaye anatenda kadiri na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Nitakurudia hapo mwanzo, eti maombi hukaribisha Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu Baba anasema hivi, wale wote waombao kwa roho na kwa haki, haleluya, ndio yeye huwatafutao. Bwana asifiwe. Kwa ajili yeye ni roho. Amen. Mungu anatafuta wale wanaomba kwa haki na kwa kweli, kwa ajili yeye ni roho. Roho hakai juu, roho huja ndani yetu. Bwana asifiwe. Neno lingine la pili ni hili: ombi hurejesha nyoyo zetu. Bwana asifiwe. Maombi hurejeza upya roho zetu, restores our soul. Bwana asifiwe. Wewe uliyevunjika moyo, wewe unaona ni kana kwamba wewe umepigika. Bwana asifiwe. Wewe ambaye uko na stress, Bwana asifiwe. Wajua jambo hili la stress ambalo watu wamejiingiza ndani yake ni jambo ambalo laweza kuondolewa na ombi. Bwana asifiwe. Stress ni nini? Ukiangalia ni mkazo aina fulani. Amen. Ni mkazo aina fulani ndani ya maisha ya mwanadamu. Na unapochunguza vizuri zaidi, tukiingia katika Kiingereza uone ya kwamba stress ama mkazo ule ambao unakaza mtu hufanyika katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Na watu wengine wanapokuwa na hiyo tunasema stress au mkazo ule, unapata ya kwamba wanaanza kuingia katika mambo ya maumivu ya mwili. Bwana apewe sifa. Hiki na kile kinaweza kutokea. Niliwaambia watu hapo on Friday ya kwamba maombi, unapoomba hata high blood pressure urudi chini. Bwana asifiwe. Hallelujah. High blood pressure urudi chini. Bwana asifiwe. Amini usiamini. Mambo mengi sana hufanyika kupitia ombi. Nawe unaomba kwa jinsi gani? Omba kwa imani ukiamini. Omba kwa imani ukiamini itatendeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapoomba, dada zangu na ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, unaona ya kwamba yeye yule aliyefifia, ukianza maombi na uwe unaomba, moyo wako au nini yako inakuwa ya kuhuishwa, inakuwa ya kufanywa tena upya. Bwana asifiwe. Unaanza kuwa tena mtu mwingine upya kupitia ombi. Na ombi lile, wakati tunakuja kuinvite Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, ni kurejezwa, unarejezwa katika upya wa moyo wako. Bwana asifiwe sifa. Ukawa wewe sio ule mtu alikuwa pale asili, wewe sio mtu wa pale awali. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu mwingine mpya ambao uko na mjengo wa kiroho ndani yake. Bwana asifiwe. Manake usiishi tu Asifiwe. Nawaambia hivyo kwa sababu mimi jambo hili nimerudiwa mara nyingi sana kuambia watu wa kanisa kuhusu kurejea katika maombi hata ukiwa nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiwe kama sitarudia mahali hapo, maanake kuna watu wanafanya vituko. Bwana asifiwe. Ya pili, tukiingia mahali patatu ni hivi. Unapoangalia maombi ukusaidia maombi kupata mwelekeo. Haleluya. Ukusaidia kupata mwelekeo au wewe mwenyewe kutafuta mwelekeo ndani ya maisha yako. Haleluya. To find direction in your life. Haleluya. Maombi. Eti mtu aliyekuwa gizani hajui, wale watu sema sina mbele wala nyuma. Once umeanza kuomba jambo fulani la kufungukia, na unajua kule uendako na kule utokako. Bwana apewe sifa. Lakini kule umetoka siko kuna faida zaidi kuliko kule uendako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huja unamuinvite katika ombi kwa sababu yeye ni Roho aliye msaidizi. Bwana asifiwe. Na dada na ndugu katika Kristo Yesu hakuna kufunguliwa kwengine. Hata dakika hii wale huenda kwa wachawi na waganga kufungwa hirizi ni kazi bure, manake watafanana hizo hirizi zao. Bwana apewe sifa. Watafanana na miungu yao, nasi tutafanana na Kristo Yesu, yeye yule anaye yuko ndani ya Baba yetu Mungu aishie milele na milele. Bwana apewe sifa. Wakati ule, na nitawaambia leo hii, unaponena Yesu Kristo yu ndani yako nawe ndani yake, tayari nuru ako ndani yako. Amen. Ako ndani yako. Eti pale awali tulipokuwa watu wa mataifa tulikuwa gizani, lakini leo hii hatumo tena gizani, tuko ndani ya nuru. Sisi sio wana wa upotevu, sisi ni wana waliopatikana. Bwana asifiwe. Watu ambao wanatafuta Mungu kwa kweli. Tia bidii umpate Mungu. Bwana asifiwe. Tia bidii upate kufunguliwa. Tia bidii katika maombi yako na Mungu atakuonyesha direction ile iliyofaa. Bwana asifiwe. Hebu angalia mtu aliyekuwa mgonjwa. Yeye yule aliyekuwa mgonjwa na hawezi ni mtu ambaye amekaa gizani. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye anaambiwa kwamba hajui namna na jinsi ya kufanya. Maandiko imesema hivi, na aje mbele ya wazee wa kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Aje mbele ya wazee wa kanisa na wamwekelee mikono, wamuombee na wamtie mafuta, na huyo mtu atapona na ataokoka na atasamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo inavyofanya maombi. Kwa hivyo yeye yule alikuwa kifungoni, sasa amefunguliwa. Bwana asifiwe. Yeye yule alikuwa hawezi, sasa anaweza kwa ajili Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu tayari ashakuja kwake, na tayari giza limeondoka, kwa sababu giza haliwezi kustahamili nuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako amka kutoka usingizi. Haleluya. Jikaze. Haleluya. Usilale. Ule ako na maji mwagilie huyo mwingine akilala. Usifanye hivyo. Bwana asifiwe. Nikusema tu nasema. Unaweza kukurusha hapo. Bwana asifiwe. Jambo hili dada na ndugu la maombi, tunapofanya kualika Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, hebu tusome hapo Yohana Mtakatifu 14. Soma. Hebu soma John 14, 13 hapo 14.
Naguo ũndũ o wothe mũkahoya na rĩĩtwa rĩakwa, nĩngawĩka, nĩgetha Ithe witũ agoocithagio na ũndũ wa Mũriũ.
Endelea.
Niĩ mwahoya ũndũ o ũrĩkũ na rĩĩtwa rĩakwa, nĩngawĩka. Niendelee.
Endelea.
Akorwo nĩ mũnyenda-rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Na niĩ nĩngahoya Ithe witũ, nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ, aikarage na inyuĩ tene na tene.
Amen.
Na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩgũkorwo gĩtimuonaga o na gĩtimũũĩ.
Amen.
Inyuĩ-rĩ, nĩmũramũmenya, nĩgũkorwo nĩatũire o na inyuĩ, na nĩakamũikara o ngoro thĩinĩ.
Amen. Hebu Soma hapo brother wa Kiswahili.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Bwana asifiwe. Na muangalie sana mkiniomba neno lolote. Bwana asifiwe. Mkiniomba. Endelea.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Amen. Endelea, endelea.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Amen. Bwana asifiwe. Mnaona kuna invitation ya Roho Mtakatifu. Nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiomba, Yesu Kristo atatenda. Amen. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ni hakikisho. Anazidi kusema nitalifanya. Bwana asifiwe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na je, usipompenda huwezi kushika amri za Kristo Yesu? Na hapa ndipo kuna farakano baina ya mwanadamu na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili unataka Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, lakini hapa haumpendi mwana, haushiki amri zake. Haleluya. Na ni sharti na ni lazima tushike amri zake na kuzitii, ndiposa jambo litendeke kwetu. Nami angalieni vile anavyosema Bwana wetu Yesu Kristo, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami mtaniomba, mtamuomba Baba. Haleluya. Mtamuomba Kristo Yesu. Haleluya. Naye hapa anasema mkinipenda mtashika amri zangu, nami mtamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Bwana asifiwe. About prayers. Tunanena kuhusu maombi, sio kukaa, ni maombi. Bwana asifiwe. Nitamuomba Baba, mkiomba Kristo Yesu, naye atamuomba Baba aishie milele na milele, akalie katika kiti chake cha enzi, ambaye ametukuka duniani mote kwa jumla. Nami naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana asifiwe. Huyu Roho ambaye ni msaidizi akae nanyi mpaka milele, si roho wa kutangatanga. Bwana apewe sifa. Sio yale maroho ya giza ya kutoka nchi kavu, ya kutoka majini, ya angani. Bwana asifiwe. Ni roho wa kuja kuishi nanyi mpaka milele, hata milele. Roho yeye yule aliye wa kweli. Bwana asifiwe. Lakini lasi lazima tumpende. Haleluya. Naye atamuomba Bwana Mungu Baba, naye atatupa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala hamtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana asifiwe. Atakaa kwenu nanyi, anakaa wapi? Ndani yetu. Roho asiyekuwa atangatangi ni roho anaishi ndani yetu, anatembea nasi, anakusaidia wakati wowote ule wa shida. Haleluya. Mtu asiye na roho ni kipofu cha roho. Bwana asifiwe. Mtu asiye na roho ni kipofu cha roho. Aliye na roho huyo ni nuru ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yeye huweza kupata na kuona kama vile Roho mwenyewe atakavyo, kwa ajili ako na msaidizi. Wakati maneno haya yananenwa na Kristo Yesu, anajua kwamba hatuachi hivi hivi, hatutangatangi hivi hivi kama watu warushapo huku na kule. Na hiyo ndio mtindo wa watu wengi zaidi. Akae afanyiwe. Haleluya. Akae atendewe, atumane. Hakuna mtu anaweza kuendea kanisa dada na kuku. Haleluya. Hakuna mtu anaweza kukuendea kanisani ati ni representative wako anakuwakilisha. Bwana asifiwe. Ama anakuwakilisha kwa maombi. Ni wewe mwenyewe binafsi, manake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Haleluya. Ni wapi umeambiwa fulani amekuendea sababu ni wenye? Fulani amekuja kanisani atakuja kuniambia maneno. Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. But this one, there's something we are receiving. Kuna jambo tunataka kupokea, kuna jambo tunataka kuinvite awe ndani yetu na kae nasi milele na milele. Bwana asifiwe. Huyu Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, manake hawana uhusiano, hawana mawiano na huyu Roho. Haleluya. Lakini sisi twamuomba Kristo Yesu mwana wa Mungu aishie milele na milele, ili Baba naye atukuzwe ndani yake. Na mkimwomba neno lolote kwa jina lake nitalifanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu angalieni. Kwa hivyo hapa tunapo kushikanishwa kwa Kristo Yesu na tushikanishwe kwa Mungu Baba na Mwana. Bwana asifiwe. Na huyo Roho wa kweli atatujilia kwetu. Haleluya. Na ni katika hali ya maombi, sio hali ya kuketi. Amen. Haleluya. Sio hali ya kumnyamazia tu. Ulimwengu huu hata dakika hii ni watu wengi sana wataki mambo ya roho. Bwana asifiwe. Lakini nao wako nje. Bwana asifiwe. Wako nje. Hebu angalieni niwaambie jambo moja. Katika mji wa Yerusalemu wa mbinguni, maandiko yameniambia hivi. Katika mlango wa kiingilio kuna ile sanamu inaitwa nini? Sanamu ya wivu, jealousness. Ati inakaa, imekubaliwa kukaa katika upande wa kaskazini. Bwana apewe sifa, wa kiingilio. Na ndio hiyo sanamu ya wivu, ndio wivu. Bwana asifiwe. Waongo, wapiga ramli, malaya, wajiuzao, wachawi na waganga, umbwa na wevi na wanyang'anyi wako nje ya mji. Bwana asifiwe. Wako nje ya mji. Na wakati wako nje ya mji, nani aliyoko pale nje ya mji? Kuna hiyo roho ya wivu. Bwana apewe sifa. Hiyo sanamu ya wivu ambayo ndiyo wivu. Utafuta itamuingia nani? Haleluya. Angalia uone mchawi hana Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Hana Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Mganga, msihiri, msoma bao hana Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Ako na roho ya utambuzi ya kichawi. Lakini wewe ambao uaminie, ambao tunapewa huyu Roho wa kweli anayekaa ndani yetu, ambaye Yesu Kristo alimuomba Mungu Baba ili atushukishie, ni Roho aishie milele na milele. Bwana apewe sifa. Ana nguvu, ana uweza, ana utukufu kwa ajili anapokuja ndani yako anakupa utukufu wa Bwana. Na Roho wa Mungu hana maringo, haji kujitukuzisha mwenyewe, huja kutukuzisha Mungu. Bwana asifiwe. Mambo haya dada na ndugu ni lazima tuelewe, tuyapate kuyajua. Hatujaitwa sisi wote hapa bure tu. Mungu ametufanya kuwe na kusudi lake mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Akiwa na kusudi lake nzuri yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Na ni neno ambalo yeye mwenyewe amenena, nitatenda, nitafanya. Na hata kama tunabarikiwa, hata kama milango inafunguliwa, lazima uweke maombi yako ikiwa juu. Bwana asifiwe. Roho huyu wa kweli ni yeye yule aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Bwana asifiwe. Inamaanisha nini leo hii kutolea hiyo siri? Katika lile pango Yesu Kristo aliwekwa ndani yake, na jiwe likagaragazwa likawekwa pale mlangoni, jiwe kubwa ambalo mwanadamu hangeweza kuondoa. Bwana asifiwe. Roho, kwa nguvu za Roho Mtakatifu iliondolewa. Meaning nini? Haiwezi kumcontain Yesu Kristo ndani ya kaburi. Bwana asifiwe. Haiwezi kumfungia Kristo Yesu, kwa sababu Roho wa kweli ndiye aliyemfufua, na tunaambiwa na maandiko, huyo Roho wa kweli ndiye aliye ndani yetu. Bwana asifiwe. Lakini lazima uombe, sio kimya. Usifikiri atakuja kwa sababu ati no, kuna kuomba, kuna kuomba.
Naye Yesu Kristo anasema nitamuomba Baba. Haleluya. Naye atamuomba Baba. Hawa siwezi kuacha kama mayatima. Bwana asifiwe. Wanataka msaidizi, manake mimi naja kwako. Naja upesi kwako kukaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tufahamuni hao dada na ndugu asubuhi hii ya leo na mchana wa leo. Haleluya. Ati anasema kwa kuwa hamuoni wala hamtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana asifiwe. Na hapo alisema, ukiangalia 18 alisema nini? Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Hebu soma hapo 25.
Maũndũ macio ndĩmwĩrĩte tũrĩ o na inyuĩ. Niendelee.
Hapo 25. Soma 26.
Maũndũ macio ndĩmwĩrĩte tũrĩ o na inyuĩ. No rĩrĩ, mũteithia o ũcio Roho Mũtheru, ũrĩa ũkarekio nĩ Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa, we akamũruta maũndũ mothe, na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndanamũhe.
Amen. Hebu kisha hapo. Hebu soma brother.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Bwana atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona ni roho mtendaji, ni roho mtendakazi, sio roho wa kulala na sio roho wa kutangatanga. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo nilivyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, haji kwa jina lingine, atakuja kwa jina lake Yesu Kristo, ambaye utamuomba. Bwana asifiwe, naye atatenda. Haleluya. Ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hivyo hakuna mtu hapa angekuwa anasahau. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu tunachukulia mambo yote hivi hivi tu, ni kama mambo ya kupita. Hata dakika hii utauliza mtu pale, tuliambiwa nini? Unaona hivyo? Tunatoka pale nje, uliza mtu. Manake lazima apite pale hivi. Amen. Mambo ya Mungu ishamtoka. Yameibiwa mara moja na ule muovu. Bwana asifiwe. Hebu tumeambiwa nini leo? Na hilo ni jambo la mwenyewe ukikumbuka. Unaambiwa nini? Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala kumtambua, bali ninyi mwamtambua, maanake anakaa ndani yenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana asifiwe. Haitakiwi wewe ukijiulizaje, nimeambiwa nini? Haleluya. Manake huyu Roho msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina lake Yesu Kristo, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaangalia, tunaona kwamba huyu ni Roho msaidizi kweli, ambaye wakati unaenda kusahau jambo anakukutusha, anakukumbusha. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho, dada na ndugu, hata kupa kisogo, hata kupa kisogo kama mwanadamu, hata kaa mbali na wewe, atakaa miongoni, ndani yako, katikati yako, katika makazi yako, kwa ajili yuko ndani yako. Haleluya. Can you imagine, dada na ndugu, tunaposema Yesu ni ndani yangu na Yesu ni ndani ya Mungu Baba? Si tuko wote katika Kristo Yesu? Bwana asifiwe. Naye ako kwa Baba, sivyo? Kwa hivyo sisi sote tuko kwa Mungu Baba. Haleluya. Hata tuacha, hata tuteleka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu fungua Jeremia 33. Jeremia 33. Jeremia 33. Hebu soma hapo 3.
Kĩngaĩre, na nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩarĩtie ũhoro wa nyũmba. Niendelee.
Simamia hapo. Pole. Hebu soma kwa Kiswahili.
Niitie nami nitakuitika, Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana asifiwe. Niite nami nitakuitika. Si utoke pale kwako nyumbani nje mlangoni uanze kusema Jehova, Jehova, Bwana apewe sifa. Ni maombi. Haya ni maombi. Bwana asifiwe. Alifungulia Jeremiah ama Yeremia mlango. Usione mambo magumu kwako Jeremiah. Bwana asifiwe. Niite nami nitakuitika. Muombe Mungu atakujibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Niite nami nitakuitika. Muombe atakujibu. Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo atakuonyesha mambo fiche magumu usiyoyajua. Hata mafumbo yake atakufumbulia. Bwana asifiwe. Hata yale mafumbo ya Mungu atakufungulia. Bwana asifiwe. Wakati nilipokuwa hapa Friday, hata sio Friday, hata mahali jana nilisema, kuna kitu nilisema nikasimulia. Tulienda mahala maombi na tukaona mambo, sitashinda nikitaja ni wapi, lakini wale nasema hivyo tulienda nao wanajua. Tukitoka maombi mahala, tuliwahi kupata mwanamke amesimama barabarani. Bwana asifiwe. Ni mwituni, hakuna manyumba hapo. Hata ukisimama dada na ndugu, labda uwe ukiliwa na simba. Hakuna kituo cha gari cha kusimama mahala pale, hata mabasi yasimame mahala pale. Tulikuwa mimi na Pastor Joyce na dada wengine wawili. Bwana asifiwe. Na yale tulijionea katika hiyo njia ilikuwa ni mambo makuu. Yule mwanamke aliyesimama pale na buibui, ningelitaka yule dada asimulie. Hata mkitaka kwenda kuita dada mwingine awasimulie, mumuulize alikuwa na miguu aina gani barabarani. Alikuwa hana miguu ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Alikuwa ni kama kwato za ng'ombe au za mbuzi. Ana buibui nyeusi na ni kisichana kipusa kabisa. Bwana asifiwe. Cheupe na buibui amekaa hivi. Na hata apinduki. Kwa mbali Mungu akatufungulia jambo pepo hii. Na amesimama. Na hao ni wale unaona barabarani wanaume wanabeba gari na anguka, unauliza alianguka vipi? Au basi uliza ule dada tulikuwa naye na mama Kevin na mama Sarai, mama Sara ule anakaa pale kwa kina mama Kariuki. Bwana asifiwe. Kaambia angalia, nikasema hapana. Kulikuwa na wengine ni waoga. Hapana baba Kinyua twende. Kaambia nini? Angalia hii. Ni kweli. Bwana asifiwe. Mungu anakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Anaweza kutumia. By so saying, dada na ndugu, hakuna roho itakutoka nyuma usione. Bwana asifiwe. Hakuna chochote kile ambacho ni fiche kitakuja kukufizia. La hasha, hakuna. Bwana asifiwe. Manake Mungu ameweka nuru ya roho. Kuna siku niliomba Mwenyezi Mungu, kile niliona pale Uhuru Highway usiku, nilitoka nyumbani huko South C naenda town, nikapatana na roho fulani natembea barabarani nikiwa peke yangu. Mimi sio muoga, Mungu hakunituma niliwe. Amen. Nikaona mwanadamu anatembea pale juu ya bridge ya gari ya moshi na anatembea, na nikasema huyu mwanaume kwani haogopi hapa usiku kutembea? Mimi mwenyewe nikaona hata ile mavazi amevaa, na nikifika pale kwenye bridge akatoweka. Nikasimamisha gari, nikafungua kioo pande hii, kwani ameingia hapa na simuoni. Na hapo watu walikuwa wanamaliziwa hapo. Sikuogopa, nikaenda pale Haile Selassie roundabout, nikarudi tena pale Bunyala Road, niangalie kama kile mimi mwenyewe ni mwenda wazimu usiku. Nimenoki tena, nikakondoa macho, mtu akatokea tena. Lakini akifika pale karibu na bridge, anataka kuvuka pale barabara, hapo anatoweka. Mmoja nikafululiza, nikaenda nyumbani nikachukua Kelvin na huyu brother yake wakiwa mdogo. Nikamwambia kuja nionyeshe mambo usiku. Nikawaambia sikutaka kusema kitu. Huyu mtoto, huyu kijana mwenye kamera hapa alikuwa na macho kama signal. Alikuwa, Bwana asifiwe, alikuwa aitwa Superman, sorry.
Alikuwa mdogo, kwa hivyo brother yake alikuwa ni mkubwa, amemweka hapa katikati ya miguu. Nikamuuliza, hebu tazameni hapa. Alikuwa kamkali akiwa mdogo, sijui kwa nini. Unaona nini? Si yule mtu anatembea pale, si unaona hata wewe? Na nilikuwa nimemwambia amevaaje? Si amevaa nini kama ya brown hivi kaki na ka green hivi. Na shati, si shati ni kama white. Si anatembea pale, si unamwona kwa bridge. Kelvin kamuuliza, umeona nini? Hivyo hivyo hivyo. Tukafika kwenye bridge. Hao watoto wangu wakasema, ai daddy. Ameenda. Nikapinduka tena usiku, hatukuchoka. Tukarudi tena pale. Vani, unaona nini? Wewe daddy, si yule ule mtu anatembea. Haya. Kelvin akasema tukaenda pale hivi. Kitu ikapotea. Nikaenda nikachukua wazee wa kanisa. Si siku hiyo, siku nyingine. Na pastor wangu ule alikuwa pale hivi. Nikawauliza hii wiki nyingine, nikamwambia je? Wakaniuliza, wewe ulijuaje hiyo kitu inatembeaga hapa? Of course, ni Roho wa Mungu. Na kwa sababu umeitwa uharibu nguvu zote za shetani. Bwana asifiwe sifa. Tulipofika pale wazee walikuwa ndani ya gari yangu, angalieni hapa. Si ndio yule anatembea. Nilikuwa nishajua saa zile anatembea mahali pale. Haleluya. Kila mtu akasema ndio ule. Na nikaomba Mwenyezi Mungu, Mungu Baba afungue macho ya kiroho waone kile mimi naona. Bwana asifiwe. Na hakika Mungu akawafungua. Walikuwa na askari mmoja wa Air Force, alikuwa aitwa Kamau. Amekaa hapo hivi. Ule jamaa ametokea. Hapana, hatuoni pepo, ni mtu anatembea. Kaambia wewe nyamaza, wewe angalia. Wewe wazee wote wakaambia na nguo vile vile bana aliona, vile vile huyu aliona, vile niliona. Wakadescribe mavazi. Tukifika hapo hakuna, nikamwambia pastor tusimamishe gari tukemee. Hapana, these are ghosts. Twende bwana. Nikamwambia pastor, kwani wewe ni muoga? Wewe twende. Nikamwambia hapana bwana, tukemee hii kitu. Tukiwa juu ya bridge, nikawapeleka mara mbili. Nikapeleka youth wa kanisa wakaona. Bwana asifiwe. Wakathibitisha. Kwa hivyo Mungu hiyo atakuonesha mambo magumu. Bwana asifiwe. Akuonyeshi ili ile mambo iko kule. The power and authority is in you. Nguvu na mamlaka anakupokeza wewe uweze kukabiliana na haya mambo. Bwana apewe sifa. Uweze kuita Mwenyezi Mungu naye akuitikie, naye aje akumalizie yale yaliyoko mbele zako. Bwana apewe sifa. Na hapa ndipo unaona ya kwamba Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivyo. Haleluya. Sasa nimerudi hapo juu. Alikuwa amefungwa. Bwana asifiwe. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Tulifanya kazi kubwa zaidi na kina dada hapa ndani ya Victory kanisa kwenda kuharibu nguvu za giza. Bwana asifiwe. Na kuomba zaidi. Tumeenda hata nikirudi kutoka hiyo kazi ya kupigana na mapepo, gari yangu kuingia ndani ya compound, gari yangu inakwisha na inakwisha na inakwisha. Bwana asifiwe. Kuingia mahala pale. Bwana asifiwe. Na Mungu ni mwema na Mungu ni mzuri. Inakata ile dampa ya juu. Mungu anatuokoa. Haleluya. Kupitia Roho yake Mtakatifu. Wacheni tumpe sifa. Wacheni tulitie jina lake. Wacheni atukuzwe leo hii na hata milele. Kupitia maombi yetu atatusikia. Bwana apewe sifa. We are the saints. Call unto him na atasikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni baadhi ya maneno nawagusia kule tumeenda kupitia Roho Mtakatifu akituongoza. Bwana asifiwe. Na hata wewe leo hii asubuhi ya leo amekuja na njia kuu. Haleluya. Haukumuita, sikumuita, lakini alikuja kwa hiari kwa sababu ya unyenyekevu. Pondekeni mioyo yenu. Bwana apewe sifa. Mwiteni na wakati ule wa shida, naye atakuitikia. Haleluya. Na mambo mengi itakuja kutendeka. Ukifungua hapo Matthew 7:7, nimalizie. Maanake leo ni kumaliza kwa haraka sana. Matthew 7:7 inasema nini? Matthew 7:7. 7:7.
Hoyai na nĩmũkũheo, mathai na nĩmũkuona, ringaringai mũrango na nĩmũkũhingũrĩrwo.
Amina. Amen.
Endelea nawe.
Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩahingũragĩrwo.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Amen.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Amen. Ombeni nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Asingesema hivyo kama hakuna kupewa. Haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kile unachokitafuta, kile ambacho unaomba ndiposa upate, kile unachotafuta kwa Mwenyezi Mungu utakiona. Bwana apewe sifa. Hata kama milango imefunga mingine, mbishie Mwenyezi Mungu halali, na Mungu hako mteja. Bwana asifiwe. Mungu hako mteja. Mungu yu tayari wa kutusaidia asubuhi na mapema, ako tayari kutusaidia. Bwana asifiwe kanisa. Ni vema kusema na kuelewa ama ninapowaambia jambo hili, kwa sababu wengi hawafikiri habari ya kubisha. Knock on his door, sio wangu pale, knock kwa Bwana, bisha kwake, mtafunguliwa. Guza moyo wa Mungu kwa sababu umemwita. Bwana asifiwe kanisa. Na tujue ya kwamba eti yoyote yule aombaye hupata. Haleluya. Mungu amesemaje? Ni heri wale wasimamao katika kiingilio au katika malango yake. Akipita mahala pale anakupata hapo. Bwana asifiwe. Tushaona hata kwenye mikahawa mikubwa mikubwa, wale butlers au wale usimama milangoni au mtu yote ambao husaidia. Bwana asifiwe kanisa. Ama hata ukiona mtu kama ni waiter ama ni waitress, mahala popote pale, unaona mtu fulani akimkuta pale hivi, amemfungulia, anamwachia kitu. Bwana asifiwe. Ambao wewe mwenyewe sio mshahara wako. Ni mtu amependa kulingana na ile kazi unayoifanya akakupa. Si ni kweli? Ushaona mtu anapewa tip. Mwingine amesimama, unaona sasa nitakupatia nini? Unaona mtu ametoa kitu kikubwa na akampa huyo ndugu ama ule dada aliyesimama pale mlangoni. Na je, wewe ambao umesimama malango ya Bwana, si ni zaidi ya hiyo? Akipita, akiingia, already si ati kusema ati anatoka barabarani ama kurandaranda, already yuko mahala pale unaenda, lakini ameona wewe umesimama katika malango yake. Bwana apewe sifa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Lakini huwezi kuona pasipo kutafuta. Watafuta kwa njia gani au kwa jinsi gani? Katika hali ya maombi. Bwana asifiwe. Na ubishe utafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea. Na je, yeye yule ambaye haombi atapokea kweli? Huwezi kupokea. Naye atafutaye ataona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana asifiwe. Hayo maneno na mambo hayo yazungumzia dakika hii ni mambo yanaambatana, yanapelekana. Bwana asifiwe. Ni sharti niombe, ni sharti nilitie jina lake, ni sharti niende kwake, ni sharti nimtafute, nimsihi ainamishe sikio lake asikie mateta yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nao moyo wangu uwe ni moyo safi. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kusema ati kuna mtu perfect. Bwana asifiwe. Hakuna hata mtu perfect ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Mtakatifu ni mmoja tu, Jehova Mungu, Muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Sisi wengine ni wanadamu tu, macho yetu huona, mioyo yetu hutamani. Bwana asifiwe kanisa. Lakini tumuombaye hata tuachilia, hatutupi. Tutaenda kwa nani? I kept on insisting. Nikakaa nikisisitiza tu, Mungu Baba sikuachi. Bwana asifiwe. Jacob, Bwana asifiwe, alisema sikuachi. Jina lako nani wewe? Unaing'ang'ana na Mungu na watu na unashinda. Bwana asifiwe. Akapewa jina Israeli kwa sababu aling'ang'ana, nibariki. Na usiku kucha pale amelala, amelalia lile jiwe. Bwana haleluya. Na hata kama alishikwa katika kifundo la mguu wake ni sawa, lakini alibarikiwa, aling'ang'ana. Shika tu, sikuachili. Huyo malaika aling'ang'ana naye. Unaitwa nani? Yakobo. Jacob. Jacob unajua inamaanisha Ni aina muhuni tu, ni mtu corrupt, ni mgongaji. Bwana asifiwe. Jacob ni Jacobite. Hata ukiangalia wale mabaharia wale waharamia wa kule baharini wakirukia mameli za watu, those are Jacobites. Na hiyo ndio jina imetoka kwa Jacob. Bwana apewe sifa. Na utaona ya kwamba ni mtu mgongaji, ni kama jizi la bahari. Bwana asifiwe. Yule malaika alimwambia, kutoka leo hautaitwa tena Jacob, utaitwa Israeli. Anayeng'ang'ana na watu na Mungu na anashinda. Amen. Hallelujah. Pateni kushinda katika jina la Yesu Kristo leo hii na hata milele. Na Mungu na abariki njia zenu na abariki maisha yenu na uangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen.